Very proud of you, Nakuru people. Ninawaomba tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kushikana kwa pamoja, tuendelee kushikilia moja na mwingine, na ujue mimi ni dada yako na wewe ni ndugu yangu, na ujue leo ninakuhitaji na kesho ninakuhitaji. Ile picha mlionesha, tuendelee hivyo hivyo hadi 2027. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County na pia nawania kiti ya Women Representative katika county hii hii. Napenda kushukuru sana Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na vile vile pia nashukuru Mungu kwa sababu ya mkutano wetu ambao ulikuwa wa tarehe 27, 28. Na nishukuru kwa sababu Mungu alitupatia anga mzuri, na vile vile nishukuru watu ya Nakuru County at large. Siku hiyo ndio ile siku hatutawahi sahau katika Nakuru hii. Siku hiyo ndio ile siku tulilia sana, tukiambia serikali wasijaribu kutupiga na tear gas, wasijaribu kurusha risasi, wasijaribu kuvuruga mkutano. Hata hivyo, tunajua waliendelea na kupanga watu yao kama kawaida na wakawalipa kama kawaida, lakini vijana wetu, hongera sana, kwa sababu hata katika challenge hiyo muliamua hamtaki kuvuruga amani ya kaunti yetu. Mulikataa kutumika kama hiyo wanaita goons. Mulikataa kutumika kupiga madada na mandugu zenu, na hiyo ndio Nakuru sisi wote tunatazamia. That is the Nakuru we want. Nakuru for the people and people for Nakuru. Na hiyo mulionyesha heshima sana, mulionyesha kukomaa kwa hali ya juu zaidi, na tumejua sasa na tumeona ya kwamba siasa za Nakuru sio kama siasa za kwingineko katika taifa letu la Kenya. Watu ya Nakuru hongera, vijana wetu hongera, waliotokea kwa wingi. I salute each and every person. We are so proud. Our party leader is very proud. The leadership of DCP party in Nakuru County are very proud. Each and every aspirant in this county with a DCP party, we are very, very proud of you, Nakuru people. Ninawaomba tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kushikana kwa pamoja, tuendelee kushikilia moja na mwingine, na ujue mimi ni dada yako na wewe ni ndugu yangu, na ujue leo ninakuhitaji na kesho ninakuhitaji. Ile picha mlionesha, tuendelee hivyo hivyo hadi 2027, tumalize hii kazi, tuue nyoka na mayai na Wakenya tuwe huru. Asanteni sana kwa leo, sina mambo mengi. Bwana wa rehema na neema zote abariki Kenya, abariki watu wa Nakuru na atubariki sisi wote. Fourth Estate pia nanyi tunawashukuru, mlifanya kazi poa. May the Lord bless each and every Kenyan.